Katika kumwongelea Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Ni katika makhalifa wanne na yeye ndiyo khalifa wa kwanza aliyochukua uongozi baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ubora wake tutaujengea kuelezea juu ya maswali yanayojitokeza katika mapote ya upotovu na yanayopotosha ubora na fadhila na miza ya Abu Bakr Siddiq. Suila Sheikhul Islami rahmatullahi alayhi an rajulin mutamassikun bisunna, aliulizwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ni alimu mkubwa mujtahid. Katika wanafunzi wake al-Imamu Dhahabi, miongoni mwa wanafunzi wake ni Ibn Kathir, miongoni mwa wanafunzi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Ibn al-Qayyim al-Jawzi, ambao hawa wamekuwa ni maarufu pengine hata kuliko mwalimu wao. Utamkuta mtu anamponda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, lakini anamuelezea Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ananukuu kauli zake na kuzitumia, hajui mwalimu wake ni nani. Akielezea mtu kasema Ibn Kathiri katika tafsiri yake hivi, lakini hajui huyu Ibn Kathiri shekhe wake ni nani. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, tena wanafunzi walokaa naye mpaka kufa kwake Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim al-Jawzi, Ibn Kathir na al-Imam al-Dhahabi, na hawa wote ni majahabidha fil ilm. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akaulizwa swali rahmatullahi alayhi an rajulin mutamassikun bisunna, akaambiwa kuna mtu aweza kawa ameshikamana na sunna, wayahsulu lahu ribatun fi tafdili thalatha ala Ali, lakini bado kuna mpiga shaka mtu yule, kuna mtia mashaka mashaka katika moyo wake kuwafadhilisha watu watatu ambao ni Abu Bakr Siddiq, Umar al-Faruq, Uthman ibn Affan radiyallahu anhu warda ala Ali radiyallahu anhu. Hawa watu watatu, huyu mtu anashaka juu ya ubora wao kwa Ali, kwamba Ali ni bora kuliko hawa watu watatu, na yeye ameshikamana na sunna. Mtu yule akawa na wasiwasi wa namna hiyo. Hiyo ni kwenye tafdhili, kwamba yeye anaona Ali radhiallahu anhu ni bora kuliko Abu Bakar, ni bora kuliko Umar, ni bora kuliko Uthman. Na makhalifa wanne ni Abu Bakar Siddiq, Umar al-Faruq, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib. Yeye akageuza akaona hawa watatu si bora kuliko huyu, huyu ni bora zaidi. Kwa nini nakuwa na shaka na hali hiyo? Liqaulihi alayhi salatu wassalam lahu, hivyo ni kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Ali, hizi dondoo za shaka ndizo zitakazoelezea ubora wa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Katika mashaka haya majibu yake yanajitosheleza kuelezea fadhila za Abu Bakr Siddiq. Ndio maudhui yetu.
Anta minni wa ana minka. Hilo ni la kwanza. Ali aliambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, anta minni wa ana minka, wewe ni wangu na mimi ni wako, au wewe ni mimi na mimi ni wewe. Sio, inaeleweka kauli hii? Huoni maneno haya yanaashiria juu ya ubora wa Ali kwa mwingine yeyote? Hilo la kwanza. Wa qawlu, na kauli yake Mtume pia nyingineyo alomwambia Ali radhiyallahu anhu wa arda, anta minni bimanzilati Haruna min Musa, Ali, wewe kwangu mimi manzila yako ni sawa ya manzila cheo cha Haruna kwa Musa. Waj'al li waziran min ahli Haruna akhi, Qur'ani imesema hivyo. Haruna alikuwa ndio msaidizi kama waziri, lakini ndani ya Qur'ani pia aya zingine zimethibitisha kwamba Haruna alikuwa nabii kama Musa alayhi salatu wassalam, wakishirikiana katika jambo lile, na Allah amethibitisha hilo ndani ya Qur'an. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi kinachonipiga shaka, kinachonitia shaka kwamba Ali asiwe bora kuliko hawa watu wote, naona ni bora kuwashinda Abubakari na Umar na Uthmani, kwa sababu hoja nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ali, anta minni bimanzilati Haruna min Musa, wewe kwangu mimi ewe Ali, hadhi yako na heshima yako na cheo chako ni sawa na cheo cha Haruna kwa Musa. Na hapa ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kwenda vita vya Tabuk mwaka wa 9 Hijiria, aliamrisha hakuna mwanamume yeyote kubaki nyumbani. Vita ilikuwa sio vya kawaida na ni mbali zaidi ya kilomita 600 na anakwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kupigana vita, na ndio vita vya mwisho alohudhuria Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe kuviongoza, ila mwenye udhuru mzito ambaye hawezi kwenda vitani kama maradhi na kadhalika, au asi, au mtu atakayebaki, maana yake ameasi, mukhalifu, kwa maana ameasi amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Ali radhiallahu anhu, wewe utabaki hapa Madina kama kiongozi, unaangalia yanayojiri. Ilikuwa ni ada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokwenda vitani kuacha mtu katika mji anaangalia, mwanaume anaangalia yanayoendelea kwamba ndo msimamizi. Hawezi kuachwa mji ukaachwa na kina mama na vikongwe na watoto tu hivi, yuko msimamizi. Ali akalia akamwambia, ya Rasulullah, atakhulufuni fi nisa wasubyan, ewe Mtume wa Allah, watu wanaenda kutafuta shahada, unaniacha mimi niko na nikae na kina mama na watoto. Mimi nimekuwa ni katika kundi la kina mama na watoto, wanaume wanatoka. Analia, anamwijia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwilia Mtume akamwambia, ya Ali, ama tarda an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa. Ndio maneno yalivyojiri. Maneno haya yanaonekana tayari mwenye mansabu na hadhi kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Mtume sawa na Harun ni Ali bin Abi Talib, hakuna nafasi ya mtu mwinginewe. Hili ndo linanifanya nione Ali ni bora kuliko mtu yeyote baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akisema hivyo bwana huyu akamwambia, si hilo tu, kwa hoja nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika vita vya Khaibar, Mwaka wa 7 Hijiria, alipowaambia masahaba, ameita kikao, la u'tiyanna ar-rayata rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu ila akhir al-hadith. Kesho kukipambazuka, jioni hiyo, kesho kukipambazuka, vita vimeandaliwa, vita vya Khaibar kwa baina ya Yahudi wal Muslimin. Kesho kukipambazuka, nitampatia bendera aongoze kikosi mtu anayempenda Allah na mtume wake. Hadithi imekwenda hivyo. Lakini kulipopambazuka alfajiri kukaswaliwa, wakakaa watu wanasubiri nani atapewa bendera. Huku na kule mtume katulia, kila kiinua kichwa naangalia hamna. Mpaka Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema, fa asbahtu ushrifu ra'si liyarani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nikawa nainuka sasa, mtume akiangalia na mimi nainuka ili mtume sallallahu alayhi wasallam anione, anipe ile bendera nikaifanye kazi hiyo. Kila akiangalia mtume sallallahu alayhi wasallam amenyamaza kimya, anaangaza macho. Akaambia, akawauliza, aina Ali? Ndivyo hadithi inavyokwenda, aina Ali bin Abi Talib? Hakuhudhuria siku hiyo Ali bin Abi Talib asubuhi. Yuko wapi Ali bin Abi Talib? Qila lahu yashtaki ramad, akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ali anaugulia macho, macho yanamsumbua, leo hajafika. Akamwambia, nadu li Ali, niitieni Ali. Ali hajui yaliyojiri jana jioni, hajui pia yanayoendelea asubuhi. Akaenda akaletwa, macho yake yanatoa machozi, ni mabovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Ali akamkalisha, fabasaka ala basarihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam aliopewa na Allah tabaraka wa taala. Hii ni miongoni mwa miujiza pia aliyoionyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tukio hili. Akafungua macho ya Ali akayatemea mate. Ali radhiallahu anhu, macho ugonjwa kaondoka pale pale. Lakini wewe usije ukamtemea mtu mate. Hii ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio kasema mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivi. Hii ni katika miujiza, miongoni mwa miujizati Nabii sallallahu alaihi wasallam. Muujizati Nabii sallallahu alaihi wasallam, huu ni katika miujiza yake mingi. Ali macho yake yakawa yanaona tena, taarikhi inasema akithibitisha yalikuwa yanaona mbali na yanaona kuliko macho niliyozaliwa nayo katika maisha yake yote. Akaambia, bendera ndio hii nakupa, nenda. Hivi mpaka wazee wa watu wanainua vichwa, wanajinyoosha, angalau Mtume sallallahu alayhi wasallam awaone, awape bendera. Umar radhiallahu alayhi radhiallahu anhu anasema, ma tamannaitu al-imarata hinaidhin illa dhaka al-yawm, sijapatapo kutamani mimi niongoze pahala popote ila siku hiyo. Angalia mzee wa watu aliona uchu wa madaraka. Hoja nyingine hiyo anapondewa hapo hapo, linasemwa ile neno, anasema angalia mzee alivyo na uchu wa madaraka, tena natamani kuongoza kwa lazima, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hapa anaongoza na wahi. Hamuoni kwamba hawa watu ni wabaya sana? Inachomekwa hoja hiyo. Sasa huyu bwana asema, laiti kungelikuwako aliye mbora kuliko Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardah, asingeliburuzwa Ali kutoka kule akaitwa nadu li aliyan, niitieni Ali, anakuja haoni macho anamsumbua, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye muujiza huo wa kumtemea mate, kumwombea akapona, alafu mkabidhi bendera. Kwani wenye macho walikuwa hawapo?
Angalia, fikiria mwenyewe uone kabisa kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kilivyopotoshwa, kilivyopokonywa madaraka, wakakihini, kikawekwa mbali huko, eti namba 4, khalifa wa 4. Si mnaona wazi kabisa. Kwa hoja hiyo, mbona yaonekana Ali ni bora kuliko mwingine yoyote? Si angepewa mtu yoyote? Hata wewe ukiisikiliza inakutia, yani ghilba hii inakuwewesesha na inakuondoa fahamu kwamba mbona inaonekana ni kweli. Hiyo ni tukio jingine kwa hoja hiyo. Akasema na kwa hoja nyingine, bado swali halijakamilika. Na kwa hoja nyingine, kauli ya Mtume wa kauluhu, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kuntu maulahu fa aliyun maulah, ikafasiriwa na Shia kwamba yeyote ambaye mimi ni mtawala kwake, basi na Ali nani ni mtawala kwake. Au kwa lugha nyingine, yeyote ambaye mimi ni kiongozi kwake na Ali nani nani. Tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam alishamkabidhi kijana wa watu uongozi, akaporwa hivi hivi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kigogo kingine hicho. Angalia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Ali, anathibitisha na umma wa masahaba, tena ni mutawatiri hii. Unaambiwa unawekewa vigogo juu ya vigogo. Anasema mbele ya masahaba, man kuntu maulahu, ambaye kwake yeye mimi ni kiongozi, basi ajue atambue kuanzia leo na Ali pia ni kiongozi kwake. Sasa kama ingekuwa hoja ni hivyo, wangetawala wangapi siku hiyo? Angesema min ba'di fa aliyun maulahu min ba'di, ijulikane kwamba baada ya. Sasa akisema na mimi pia ni mtawala, kama mimi ni mtawala kwako na Ali pia ni kiongozi wako, basi ijulikane ulikuwa na viongozi wawili humo humo. Lakini Mtume asingeacha kusema min ba'di, baada ya kuondoka, sababu yeye tayari yupo, hajafa. Kumbe kipengele kilikuwa na maana nyingine. Kwa kuwa maana hiyo hatutoikuta na imeelezwa waziwazi katika adila kwamba yeyote ambaye mimi ni maula, ni kipenzi katika moyo wake ananipenda, fa Aliyu maula in sahha alhadith, na Ali naye ni kipenzi chake. Almu'minuna ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wao kwa wao ni nani? Ndio wanapendana. Tutakikuta huko maelezo yake. Hiyo ni hoja nyingine, na nyingine nayonifanya niamini kwamba Ali ni bora. Hii tuliyoisema inaonyesha wazi kwamba Ali ni bora kuliko Abubakar na Umar na Uthman. Kama si hivyo, basi angetamka wazi Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kuntu maulahu fa Abu Bakrin wa Umar wa Uthman maulahu. Lakini hakusema hivyo, amesema Ali. Uone wewe muumini kwamba hii tayari bado unadhulumika tu kifahamu, kushindwa kuelewa nani bora hapa aliodhulumiwa. Hizo ni hoja zinazungumzwa hivyo, na zote hizi tutaziona majibu yake. Pamoja na hoja hiyo, lakini kuna nyingineyo. Allahumma wali man wala wa adi man ada ila akhir. E Muumba wangu, kila atakaye, sasa tafsiri ile ile walioitafsiri wao Mashia, kila atakayefanya kuwa ni mtawala, si ndio ilitafsiriwa hivyo?
Basi na hapa ije Allahumma wali man wala, e muumba wangu mpe utawala atakayemfanya mtawala Ali. Itaingia hiyo, lakini hapa ikabadilishwa kwamba ikarudishwa kwenye msingi, Allahumma wali man wala, e muumba wangu mpende atakayemfanya Ali kuwa ni kipenzi chake. Karudi kwenye ile ile maana sahihi, sio maana ya wilaya, kwa maana utawala. Ingelikuwa ni utawala, basi e muumba wangu mpe utawala atakayempa utawala Ali. Sasa hapa haiji, natakiwa watawale tu kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukienda hivyo tutashikwa kooni mbele. Basi Allahumma wali man wala, e muumba wangu mpende atakayemfanya Ali kuwa ni kipenzi chake. Haya maneno hayo ni sahihi, mfahamu hii ni sahihi kabisa, kuturudisha kwenye maana sahihi kwamba man kuntu maulahu fa aliyun maula au fa hadha aliyun maula. Ikenda hoja sasa, ingelikuwa Ali si bora kuliko wote, asingelisema Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya: e muumba wangu, kila atakayemfanya Ali kuwa ni kipenzi cha moyo wake, basi nawe mpende, atakayempiga vita naye mpige vita. Lakini maneno haya, hadithi hii si sahihi, tutaona upotovu wake. Na Allah anasema innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote nini? Ni ndugu na wanapendana, lakini waumini yaweza ikatokea wakapigana. Allah asema faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah. Ingelikuwa ni hivyo, Ali kapigana na masahaba wenzake, na mbele tena haikutosha, wansuru man nasarahu, na mnusuru atakaye mnusuru Ali. Lakini Ali radhiallahu anhu arda akapigana na kikundi cha Muawiya na hakupata nusura. Kwa hiyo Allah ni mwongo na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwongo juu ya maneno haya, yanapingana na wote. Vita vikapigwa na akashindwa na watu wakafa, hakukuwa na nusura. Mazingira haya sasa, akamwambia kauli nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha ubora wa Ali aliposema udhakirukumullah fi ahli baiti. Jamani, muda wa kuondoka duniani umewadia, kukutana na muumba wangu. Yaani kwa maana muda wa kuishi duniani umekaribia, yaani kuondoka kwangu duniani kumekaribia. Lakini udhakirukumullahu fi ahli baiti, na kukumbusheni kwa ajili ya Allah kwa familia yangu, msije mkajisahau mkaendelea na yenu, familia ikawa inafanya nini? Inateseka. Wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam min ahli baiti, lakini mashia wamewatoa katika ahli baiti Rasulillah. Yaani mtu akisema mtu basi nitashauriana na familia yangu, atamtoa mke wake nje, alafu anakaa na watoto tu, sio? Katika familia yake mtu nani wa kwanza anamweka kwenye familia yake? Ni mke. Sasa hii ilikuwa inakumbushwa kwamba pia katika familia yake wako wengine, kina Fatima, kina Ali, lakini Ahlul Rasulillah, familia ya Hamza ibn Abdul Muttalib, familia ya Abbas ni katika Ahlul Rasulillah. Lakini hao mashia wakaenda tofauti na hivyo, wakawa na Ali na wakafanya ghuluu hapo kwa Abbasi.
Familia yake wakawa wanaipiga vita. Abbas mwenyewe ni mlaaniwa na mwanaye Abdullah bin Abbas, lakini iko familia ya Hamza haikuingizwa, kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ami yake haikuingizwa katika nini, ambayo ni katika Banu Hashim, familia bora hizo hazijaingizwa katika Ahlul Rasulillah ni Mashia. Udhakirukumullah fi ahli baiti, na kukumbusheni jamani, Allah na kukumbusheni kwa ajili ya Allah familia yangu. Na Qur'ani imeshathibitisha kuhusu mama za Waislamu, yani mtu anapomwona mama yake ndivyo amuone mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tena Qur'ani yenyewe, wa azwajuhu ummahatuhum, watu wanakumbushwa mama zao wasije kuwasahau, lakini wako wengine kama akina Ali na kadhalika. Wa qawluhu subhana, na kauli yake vile vile inavyoonyesha hii kwake yeye kwamba Ali ni bora kuliko wengineo, aliposema Allah tabaraka wa taala, faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum, katika suratu Ali Imran. Aya inazungumzia mubahala. Hapa alimtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ali na Fatma na Hassan na Hussein, alafu akawasimamisha akawaambia na Mayahudi, toeni, tokeni na nyinyi. Akawaambia idha da'awtu fa'aminu, mimi nikiomba nyinyi mnaitikia amin, na wao waombe kule tuone Mungu wa nani au ataitikia maombi ya waja wake haraka. Wakakataa Mayahudi. Mtu mmoja naomba apewe chaja hapo na Hassan na waya wake. Na simu yangu inakata, ndio shida ya ule waya mrefu. Aya hii ikazungumzia ta'alu nadu abnaana wa abnaakum. Abnaana hapo walikuweko Hassan na Hussein, Fatma alikuweko na Ali alikuweko. Huoni inaonyesha hapa, inaonyesha wazi kwamba Ali bin Abi Talib ni bora kuliko mtu yeyote katika wale watatu. Wa qawluhu ta'ala, na neno lake Allah aliposema hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr, al-aya katika sura al-Insan, lam yakun shay'an madhkura, ikaendelea mbele kule. Aya hii inamkusudia pia Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu arda. Wa qawluhu ta'ala hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, nayo inaonyesha vile vile ubora na utukufu wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu arda. Tusikie majibu, tusikie majibu. Akajibu rahmatullahi alayhi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Yajibu an yu'lama awalan, ni lazima kufahamike kwanza, anna tafdila idha thabata lilfadili min alkhasaisi ma la yujadu mithluhu lilmafdhul, ni lazima kufahamike kwanza anna tafdhila, kwamba kukifadhilisha kitu, kukionyesha kwamba hichi ni bora, kukithibiti kwa yule anayefadhilishwa kwamba ana ubora mmoja wapo, ubora huo haupatikani kwa mwingine yeyote kuliko huyu. Hilo limeeleweka, tuko pamoja. Baada hizi ni falsafa za watu wa usuli. Wanachuoni wakizungumza wanazungumza kwa lugha ya namna hiyo, na ni lugha ya kawaida. Baada ya kujua hilo, wa idha kana kadhalika, kama ndio hivyo basi, fafadhailu Siddiq radhiyallahu anhu allati tamayyaza biha lam yushrikhu fiha ghayruhu. Kama ndio hivyo kwamba tunataka kuonyesha ubora wa Ali na ubora wa Abu Bakr Siddiq, basi kwa baadhi ya mambo maalumu special ya kila mmoja ambayo tayari alisifiwa nayo anayo, tunakuta fadhila za Abu Bakari zitakuwa ni nzito, hajawahi kushirikiana fadhila hizo na yeyote. Tuachilie mbali na Uislamu wao na usahaba wao na zingine wanazoshirikiana. Yaani sifa hizo utakazozitaja hata Ali hakuwa nazo. Hebu tuende tuone zilikuwaje. Wa fadhailu Ali mushtarakatun, na fadhila za Ali hizi zilizosemwa ni mushtaraka, wanashirikiana wote, anazo Abubakari na anazo nani? Ali radhiallahu anhu. Tutaziona wanashirikiana vipi, maana zilisemwa hoja za upande mmoja. Je, kwa Abubakari zilikuweko? Wadhalika anna qawlahu law kuntu muttakhidhan min ahli al-ardi khalilan latakhadhtu Aba Bakrin khalila. Ya salam, hadithi ni sahihi thabit. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipothibitisha wazi akasema, laiti mimi ningepewa amri na Allah, ningeidhinishiwa nichague nani kipenzi katika ardhi hii, Khalil ni kipenzi cha hali ni daraja ya hali ya juu, hapati yeyote katika ardhi hii baada nabii, nani awe ni khalil, kipenzi changu kwa amri ya Allah. Ingelikuwa hivyo, nina uhuru huo wa kufanya hivyo, latakhadhtu Aba Bakrin khalila, ningelimfanya Abu Bakri kuwa ni nani? Ni kipenzi changu. Alhadith. Lakini kule imeendelea kwamba lakini ni mkwe wangu na ndugu yangu, kipenzi changu. Hakusema latakhadhtu aliyan khalila, haijaja hiyo. Hii ni sifa maalumu special ya Abu Bakr Siddiq ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaizungumza mbele ya mahdhari sahaba, mbele ya sahaba. Wa qawluhu, na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo ameizungumza hii, maneno aliyosema haya Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kwenye maradhul maut. Maradhul maut yani maradhi ambayo ndio yalimchukua uhai wake, ilikuwa ni sababu ya kutoka uhai wake, ni sababu ya kifo chake. Hao Mtume ameanza kutoa maagizo tayari, zile amarati kwamba tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kwenye safari ya kifo. Anatoa maagizo kwa maswahaba nini kifanyike, na hakuna mabadiliko. Anasema la yabqa fil masjidi khawqatun Illa suddat. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa na mlango wa kuingia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sehemu anapoingia Abubakar, kulikuwa na sehemu anapoingia Abubakar na ni Umar, kulikuwa na Ali, ilikuwa milango iko hivyo. Akawaambia kuanzia sasa ubakishwe mlango huu, maana yake mpaka wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unafungwa. Anasema la yabqa fil masjidi khawkhatun illa suddat, kusibakie katika msikiti mlango wowote wa kuingia isipokuwa uzibwe mlango huo. Illa khawkhatu Abi Bakrin, isipokuwa ubakie mlango anaoingia Abu Bakr peke yake. Ulikuwepo Ali wa Uthman wa Umar wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume yuko kwenye maradhul maut. Nini kinajiri hapa? Abakisho mmoja tu ndo anaingia pale. Tena hajasema khawfi, mlango ninaoingia mimi, asema yote ifungwe ila mlango mmoja wa nani? Wa Abu Bakr Siddiq. Ya salam. Hajasema illa khawkhatu Ali, ila mlango anaoingia Ali. Akasema mlango anaoingia Abu Bakr. Hadithi ni sahihi peke yake, na ndicho kilichojiri. Anamwambia Aisha radhiallahu anha wa arda, Bilali kila akija anaona Mtume hali ni nzito, muda unakwenda. Akamwambia Bilali, maneno haya anaambiwa Bilali, sio Aisha radhiallahu anha wa arda, muru Aba Bakrin falyusalli binnas, lam yakun muru aliyan. Maneno haya hakusema Mtume muamrisheni Ali awaswalishe watu, muamrisheni Umar awasalishe watu, Uthman. Akasema muru Aba Bakrin falyusalli binnas. Lengo la kuacha ule mlango ulikuwa na ubora wake, ulikuwa na kazi yake. Akatamka Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Bilali, muamrisheni Abubakar, mwambieni amri inatoka kwangu awaswalishe watu. Aisha radhiallahu anha anamuuguza Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya chumba chake, na mara nyingi yuko kwenye mapaja yake. Angalia alijibu nini kauli hii, akaingilia. Ikulu zina washauri, washauri nao ni wanawake, lakini tizama amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, itakuwa sawa na viongozi wengine wa kawaida? Fikra nzuri, akamwambia ya Rasulullah, moyo wa Abubakari, moyo wake ni raqiq, ni mwepesi mno, hasimami kwenye sala anaanza kulia. Je, akisimama sehemu unayosimama wewe leo umeshindwa, usimami, haupo, atastahimili? Aambiwe Umar aswalishe, ndio moyo wake kidogo ataweza kusimama, ujasiri, moyo wake na ujasiri. Akasema, nimesema muru Aba Bakrin falyusalli binnas. Akainua sauti Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimesema mwambieni Abubakar aswalishe watu. Mpaka akatoa na maneno mengine tena kumwambia Aisha, kumkemea, mimi nasema mwamrisheni Abubakari, nyinyi mnasema aambiwe fulani, nimesema mimi. Ndio Abubakari kaenda kaambiwa. Kwa nini Mtume hasihawilishi? Basi mwamrisheni Ali aswalishe watu. Ali radhiallahu anhu ana ubora wake, ana fadhila zake, kila mmoja ana fadhila zake, lakini ni nani zaidi ya masahaba wote baada ya Nabii sallallahu alaihi wasallam wanaenda kwa ubora huu? Inaonekana hii darasa inaweza kachukua siku 5 6 ndio iishe, maana hapa tumeanza tu na shubha moja na kuonyesha ubora wa Abubakri, na muda ndio huo. Usifunge, fungeni milango yote Ila mlango wa Abubakar usifungwe anapoingia Abubakar. Ndio sasa mnajifakhiri eti mnajiona na hadithi ya Khawkha, hizi zingine zote hamkuziona, eti mtu analiona ni dogo hilo. Msikiti ufungwe milango yote, hata mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila ya Abubakar ibaki. Istithna ya mlango mmoja ukavuliwa. Tuendelee, asema wa qawluhu, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, akasema inna amana nnasu alayya fi suhubatihi wa dhata yadihi Abu Bakri. Ya salam, sikia hii, inna amana nnas. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwa taukidi, hakika watu wenye watu salama ambao ndio wana amani, hawana mashaka kwangu, kusuhubiana nami pia na mikono yao kwangu ina amani, ni salama kwangu, mpaka na mali zao, ni Abu Bakr. Faqad sahabahu ila al-ghar, alimfuata Mtume kwenye safari ya rihla, safari ya kifo, wanakimbia Maka kuelekea Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka kwenda kumwambia Abubakari naondoka, na hakumwambia mtu yeyote mwingine kwamba anaondoka. Na lengo la kumwambia alikuwa anataka nini? Usuhuba, wawe pamoja, waondoke pamoja. Na anasema ambaye ana uaminifu kwangu zaidi kuliko mtu yoyote mwingine. Wote wana uaminifu, lakini zaidi yao ni nani? Na mkono wake kwangu una uaminifu, una usalama zaidi ya mtu yoyote ni Abu Bakri. Lam yakul Ali. Hizi ni khasais, yani sifa ambazo ni special, hajashirikiana na yeyote Abu Bakr Siddiq, yani imezidi wengine. Wengine pia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu wa amani salama, lakini anasema aliyozidi kuliko mtu yeyote kwangu mimi kwa uaminifu na mali zake pia nikabidhi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam azifanye kazi yake, atumie Mtume anapotaka. Kamnusuru Mtume kwa mali yake na kwa nafsi yake. Sasa sikia anasema ni Aba Bakri. Wa hadha fihi thalathun khasaisun lam yushrikhu fiha ahadun. Hizi ni katika sifa tatu maalum Abubakar hajawahi kushirikiana na mwingine yeyote. Al-aula annahu laysa li ahadin minhum alayhi min suhbatihi wa malihi mithlu ma li Abi Bakr. Al-ula, sifa ya kwanza tuliyoizungumza, hakuna kwa mtu yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliosuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mali yake na kumnusuru kwa mali yake zaidi ya Abubakar. Toka enzi ya utume, anapewa utume wa kwanza wa kuenda naye baada ya Khadija, Abubakari anamweleza na kisha akamkubalia pale pale na kuanza tayari harakati za dini na mali yake akiitumia. Athania, ya pili, qauluhu la yabqa fil masjidi ile khawkhatun, kusibakia msikitini mlango wote isipokuwa mlango wa Abubakar, ile mingine izibwe ifungwe. Wa hadha takhsisun lahu duna sairihim, na hii ni takhsis, ni sifa maalum alionayo Abubakari tofauti na masahaba wengine wote. Kwa nini mlango wake uachwe?
Wa arada ba'd al-kadhabina an yarwi al-Ali mithlu hadha, na wametaka baadhi ya waongo kuzusha hadithi inayozungumzia naye mlango wa Ali ubakie kama riwaya hii, lakini hakuna riwaya hata mmoja. Nao wakasema illa khawkha Ali, illa khawkha Ali, mlango wa Ali pia uachwe. Hakuna riwaya hiyo, hii mmoja tu. Baadhi ya waongo wakataka, nikisema baadhi ya waongo mnashaelewa, wakataka kuzusha riwaya ya namna hii. Wasahihu la yuariduhu almawdu', na kitu kikiwa wazi, kitu kikiwa wazi hakuna pingamizi mtu kuelewa nini kinalengwa. Yaani wewe umeambiwa milango yote izibwe, ifungwe, ila mmoja, yaani hakuna ruhusa ya kufungua kuanzia leo. Utakuwa unafunguliwa huu naye ni Abubakar. Akili inakutuma nini? Kwamba huyu kuna sharafu na kuna kitu cha ziada nacho ataendelea nacho. Na hadithi sahihi haiwezi pingana hata siku moja na hadithi ambayo ni maudhui, hadithi ya urongo. Yaani hadithi sahihi itabakia kuwa ni sahihi na hadithi maudhui ya kutunga ya uongo itabakia kuwa ni ya uongo. Na kitu kikiwa wazi hata siku moja hakiwezi kukwepeshwa kikafichikana, kiko wazi, kila mmoja anakijua. Sasa hadithi inataka kutengenezwa. Ama sifatu thalitha qawluhu law kuntu muttakhidan khalilan. Ama sifa ya tatu aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ningelikuwa na uwezo wa kujifanyia mimi kipenzi khalil. Sifa hii ni adhimu. Mtume ni Khalilur Rahman kama Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Sifa mbili hizi walikuwa nazo mitume wawili. Sasa ningelikuwa nayo mimi uwezo huo wa kufanya nami khalili wangu kipenzi changu Abubakar ndio ningemfanya awe nani? Khalil. Lakini uwezo huo sina. Hii nasu inajulisha nini? Nasun fi annahu la ahadun min albashari istahaqqa alkhulla law amkanat illa hu. Hoja ni kwamba hakuna yeyote katika wanadamu baada nabii sallallahu alaihi wasallam, laiti sifa hii ya ukhalili ingestahiki kuwepo, asingelipata yeyote ila ni Abubakar Siddiq. Alam yakun aliyan mawjudun, hakuweko Ali? Alikuweko Ali, lakini ukhalili angeupata Abubakar peke yake. Walau kana ghayruhu afdalu minhu lakana ahaqun biha law taqa, ingelikuwa pia kuna mwingine aliye bora kuliko Abu Bakr Siddiqi, basi sifa hii ingemstahiki na angetajwa sarahatan kwenye hadithi hii sahihi. Fulani angelikuwepo, ningemfanya khalili fulani kama ningestahiki kufanya hivyo. Tuadhiniwe, alafu tutaendelea. Dhalika amruhu lahu an yusalli binnasi muddata maradhihi min alkhasais. Vivyo hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwamrisha Abu Bakr Siddiq awasalishe watu ni miongoni mwa fadhila na sifa maalumu special ambazo anazo Abu Bakri, hakupata mtu yeyote. Angelikuwako aliye bora kuliko Abu Bakr Siddiq baada ya Nabii sallallahu alayhi wasallam, basi huyo ndo angeamriwa awasalishe watu wakati mtume akiwa ni mgonjwa. Ni ishara ya nini? Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha baada yangu ubora nani.
Wakadhalika ta'miruhu lahu fil madinati ala alhajj, vivyo hivyo si tu Ali kuachwa katika vita vya Tabuk awe ndio kiongozi pale Madina. Mtume pia alianza msafara wa hija, katika miongoni misafara yake akamwacha Abubakar Siddiq kuwa ndio amirul Madina. Ndio maana mwanzo tukasema sifa ya kumwacha Ali kuwa yuko Madina katika vita vya Tabuk, akamwambia wewe ni sawa na Harun kwa Musa kwangu mimi. Lakini Abubakari pia aliachwa akawa Madina wakati Mtume anaondoka na msafara wa hija. Kama hoja ni hiyo, ndio maana tukasema sifa hizi zinashirikiana, lakini Abubakar ana ambazo ni maalum. Pia inaonyesha ubora wake nayo hiyo. Akasema liyuqima sunnata wa yamhaqa athara aljahiliyati fa innahu min khasaisihi. Pia alipomwamrisha aisimamishe sunna na aondoshe athari za majahili walizokuwa wakiabudu, fa innahu min khasaisihi, pia hiyo ni katika khasais za Abu Bakr peke yake. Wakadhalika qawluhu fi alhadithi sahih, na vivyo hivyo aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile ilivyothibiti katika hadithi sahihi. Alisemaje Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wa maradhi? Ud'u abaka wa akhaka hatta aktuba li Abi Bakrin kitaban, niitie babako. Ud'u abaki wa akhak hatta aktuba li Abi Bakr. Anamwambia Aisha, ud'u abaki, niitie babako Abu Bakr, wa akhaki, na niitie nani, ndugu yako Abdurrahman, hatta aktuba, mpaka ili niandike, li Abi Bakrin, wewe na yeye muwe shahidi, nimwandikie Abu Bakr kitaban, nimwandikie ujumbe nitakaomwachia. Anamsisitiza nani? Aisha. Hadithi ni sahihi. Ud'u abaki wa akhaki hatta aktuba li Abi Bakrin kitaban. Wa amthalu min hadhihi alahadithi kathira, na mifano ya hadithi kama hizi kuhusu Abu Bakr ni nyingi. Tubayinu annahu lam yakun fi sahabati man yusawihi, zote hizi zinabainisha kwamba hakukuweko katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye atalingana sawa sifa zake, wasifu wake na ubora wake na Abu Bakr Siddiq. Alisi alikuweko radhiyallahu anhu arda, alikuweko, lakini hakuwa na wasifu wa kulingana na nani? Na Abu Bakr Siddiq. Wa amma qawluhu, ama kauli yake aliposema anta minni wa ana minka, pale alipomwambia Ali, wewe ni mimi na mimi ni wewe. Sio inaeleweka hii, tulishaisema huko mbele. Faqad qalaha lighairihi, sifa hii sio Ali tu, waliambiwa pia na wengine. Mtume alipatapo kuisema kauli kama hii, kuwaambia na wengine wasiokuwa Ali, kama ndio ubora wa Ali ulitokea kwa kauli hii, kuna wengine pia waliambiwa kauli hii hii. Waqalaha li Salman, Mtume alimwambia Salman al-Farisi, Mfursi kutoka Irani ya sasa. Kisa chake ni kirefu kinatisha cha Salman al-Farisi. Kakaa miaka 60 katika shirki na miaka 60 katika Uislamu. Si inaeleweka hii? Miaka 60 anawatumikia mapadri, yaani 120 yule jamaa alimaliza, radhiallahu anhu arda. Kisa chake kinatisha, Maana alielezea historia yake kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuna muda wa kuielezea. Iko siku tutaelezea fadhila zake na matukio aliyokutana nayo. Lakini Salman al-Farisi kwa ufupi itoshe kwamba alipofika baada ya kusilimu na hana ndugu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia anta minni wa ana minka, kama alivyomwambia nani? Na riwaya zingine zinasema kwamba Salman al-Farisi ni minna ahla albayt, kwamba ni katika ahlul bait Rasulillah. Si inaeleweka hii? Waliambiwa na wengine, kama ilikuwa Ali ubora wake unatokana na anta minni wa ana minka, basi kungelikuwa na mashindano katika sifa hii mushtarak, nayo kungehawilishwa, angepewa japo Salmani, basi nao uongozi huo. Mbona kule hakuna kutoana mishipa? Hakuna sehemu kwa Salman al-Farisi, hakuna kuzungumza kwamba alikuwa na wasifu ni katika Ahlul Bait Rasulillah. Lakini sio hiyo tu, wal ash'ariyin, pia na kabila la Banu al-Ash'ari waliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kauli kama hii kwamba mimi ni katika Ash'ariyina na Ash'ariyina ni katika mimi vile vile. Linajulikana kabila la Abu Musa al-Ash'ari alosifika kwa qiraa kizuri, akaambiwa umepewa sauti nzuri nyororo kama sauti za watu wa Daud. Abu Musa al-Ash'ari katika qiraa. Ash'ariyina walikuwa na fadhila zao pia, nao waliambiwa kalima hii. Kwa hiyo ni sifa mushtaraka, sifa inayoshirikiana na watu wengine. Waqala ta'ala wayahlifuna billahi innahum la minkum wama hum minkum. Allah tabaraka wa taala akasema katika Qur'an, wanafiki huwa wanaapa wao ni katika nyinyi, wama hum minkum, nao si katika nyinyi, liannahum abtanu lilkufra wa adhharu lislam, kwa sababu wameficha ukafiri wakadhihirisha Uislamu. Wanafiki kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yakunu muslimin, hawakuwa ni Waislamu, tofauti na unafiki huu wa kivitendo, sio wa kiimani. Walificha imani za kufuru wakadhihirisha Uislamu. Sasa Allah anasema ndani ya Qur'ani, wayahlifuna billah, na wana apa kwa Allah tabaraka wa taala viapo vya kweli, innahum la minkum, kwamba wao ni katika nyinyi, yani waumini kama nyinyi, ni ndugu zenu kama nyinyi. Wama hum minkum, na ili hali si katika nyinyi, waongo. Sasa angalia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ni maana gani anaileta hapa, sikiliza huko mbele. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, man ghashana falaysa minna, yeyote atakayetufanyia ghishi. Alipoenda sokoni kaona ngano nzuri kwa jamaa anauza, Mtume kapiga mkono mpaka chini. Wale wauza mchele tunaona wanaweka mchele mzuri juu, ukiingia tu na kuvuta mwenyewe, hebu pekenywa ndani basi, kama hujatoa chenga nini. Sasa Mtume kapiga mkono ndani ya ngano, akatoa, anaona maji maji, akamwambia ma hadha ya sahibi al-ardh au sahibi al-mataa, kitu gani hichi? Akamwambia ya Rasulullah, asabatu balala, hii ngano ilipatwa na umande umande kidogo, sasa nikaiweka chini huku juu nikaweka kavu. Akamwambia kwa nini usiitoe ile mbichi juu, chini uweke kavu, ili kila anayepita anaiona hii mbichi anunue ikiwa hivi aridhike. Akamwambia man ghashana, wewe umetufanyia ghishi, wewe unatudanganya. Man ghashana falaisa minna, kupiga chepe huko watu wa sokoni, tukitoka kidogo, hiyo muwe makini. Anakwambia hakuna mtu wa sokoni asiopiga chepe kuchanganya ngano ile nini mchele wa chenga, ananunua wa chenga makusudi, kama ni kwa 200 atajua mwenyewe, lakini anakuja changanya na mwingine mzuri kidogo ili apate nyingi. Ndio sifa yao. Na wa mahindi hivyo hivyo, mabovu yale yalogongwa sana atababaisha bei ya huko na analeta mazuri, achanganyia humo kumpotezea.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man ghashana falaysa minna, yeyote atakayetufanyia ghishi, anayetudanganya si katika sisi. Sasa sikia hapo, wa man hamala alaina silaha, na yeyote atakayetubebea silaha, yani ima anatutisha kwa silaha, akabeba silaha dhidi yetu, falaisa minna, si katika sisi. Yaqtadi anna man yatruk hadhihi alkabaira yakunu minna. Ile aya iliposema wanaapa ni wao ni katika nyinyi, kumbe ni waongo, si katika nyinyi. Na hapa mtu yeyote anayetudanganya si katika sisi, au anayetubebea silaha kututishia amani si katika sisi. Inaonyesha yeyote anayefanya madhambi haya makubwa si katika sisi. Fakullu mu'minun kamilul imani fahuwa min nabii sallallahu alayhi wasallam. Kila muumini ambaye imani yake imekamilika anajiepusha na kubeba silaha, anajiepusha muumini huyo na udanganyifu na ghishi, anajiepusha vile vile na unafiki. Huyo ni katika nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyo ni katika sisi. Nimewataja waumini wote, sijawataja? Anta minni wa ana minka. Aya zimethibitisha na waumini wote wenye sifa hizi ni katika nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam fahuwa minna, huyo ni katika sisi. Tuishie na hapa, bado zinaendelea. Wa qawluhu fi ibnati Hamza, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kumwambia binti wa Hamza, baba yake alipouliwa, anta minni wa ana minka, afwan, anti minni wa ana minki. Alimwambia anti minni wa ana minki, mimi ni katika, yani wewe ni mimi na mimi ni wewe, yani kwamba jisikie kwamba Hamza hajaondoka, mimi nipo. Kalima hii ilikuwa ikitamkwa ujue ina uzito wake, yani kila ambalo linapita katika hisia yako ujue ndio linaloniumiza na mimi hivyo hivyo. Majukumu yote hayo nayabeba mimi, anta minni, anti minni wa ana minki. Inaonyesha hali ni ile ile lile aloambiwa Ali na binti wa Hamza na waumini wote ndio yale yale. Wa qawluhu li Zaid, na maneno haya aliposema kumwambia Zaid ibn Harith, yule mtumishi wake babake Usama ibn Zaid ibn Haritha, anta akhuna wa maulana, man kuntu maulahu fa Ali maulahu. Akamwambia Zaid, anta akhuna, wewe Zaid ni ndugu yetu, wa maulana, na ni kipenzi chetu. Alikuwa ni hibu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kama Usama vile vile. Maulana asi ilikuwa inamaanisha ni mtawala wetu, ni kiongozi wetu, ni kipenzi chetu. Man kuntu maulahu fa hadha Ali maulahu. La yahtasu bi Zaidin, sifa hii haimhusu Zaidi peke yake, bal kullu mawalihi kadhalika, bali kila kipenzi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile, Ali na wengineo wote. Tuishie katika shubha hiyo, tutaendelea biidhnillahi wa tawfiqihi katika kipengele wakadhalika qauluhu la u'tiyanna raya, nitampatia bendera kesho ambaye anampenda Allah na mtume wake. Wale wazee wale walikuwa wampendi Allah na mtume wake, ni wanafiki, mpaka mtu anamalizia hivyo. Si wangepewa ile bendera? Kijana wa watu anakuja mgonjwa wa macho ndo anakuja kabidhiwa. Wao walikuwa wapi kama wanampenda kweli na mtume wake? Si walikuwa na khiana. Na haya mtayasikia kipindi cha Muharram ndio wanaingia, bado siku ngapi, yanaelezwa historia hizi na adila hizi zote zinazungumzwa kwenye ma TV, kwenye manini, yote haya yanazungumzwa. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Kesho tutaendelea pengine na.